Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe ambia, mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimekuja hapa mbele yako kukulilia kwa sababu kuna kijana ambaye ananitishia maisha kuniua. Tarehe 16 mwezi wa 3 nilienda kwenye msiba wa babangu. Baadaye ilipofika saa 12 naondoka nyumbani kwangu, akachukua panga akanipiga vibaya sana. Kesho yake tarehe 17 nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikatoa taarifa. Lakini nilipotoa taarifa polisi waliposikia jina lake hawakusubutu kwenda kumkamata. Basi tarehe 28 ikawa shemeji yangu ambaye alikufa, tulikuwa tunafanya naye kikao ambayo hata mshili wa ukoo alikuwepo na watu kama 50, akatoa kisu akataka kunitishia kuniua. Nikaokolewa pale. Nikarudi tena polisi. Polisi hawataki kwenda kumkamata, wakisikia jina lake hawataki kumkamata. Tarehe 13 mwezi wa 5 akachukua tena mkuki, mheshimiwa mkuu wa mkoa akataka kuniua, ikawa Mungu amesimama tu. Na huyu huyu kijana alishaua ndugu yangu wa tumbo moja 2021 tarehe 29 mwezi wa 9 2021, na akakaa mahabusu miezi 6 tu akatoka. Sasa alipotoka miezi 6, kwanza nikasikia amefungwa kifungo cha nje. Sijui mtu aliyeua akafungwa kifungo cha nje. Sasa ile nilishangaa sana. Baadaye juzi nikaenda tena kwa OCD wa wilaya, nikamweleza, akanipa askari mmoja, akaniambia nendeni mkamkamatie huyu mtu. Mheshimiwa hakimu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba ni chenga tu anapigwa. Wakaniuliza tu kijana anaitwaje? Anaitwa fulani. Hawaendi mheshimiwa kumkamata. Na mimi huyu kijana amesema lazima atahakikisha ameniua, kwa sababu alipomuua ndugu yangu wa tumbo moja kabisa, amekaa miezi 6, akasema mbona sijafungwa? Nimekaa tu miezi 6 nikatoka. Huyu kijana ni wa kakaangu ambayo ni mjukuu, kakaangu alishakufa. Lakini huyu kijana sasa hivi tumehama pale nyumbani kwa sababu amekuwa tishio kabisa. Anatembea na visu, anatembea na mkuki, na huo huo mkuki ndiye alimuua ndugu yangu. Alimuua ndugu yangu akamtundika kwenye mti kama ule. Akamtundika mheshimiwa. Na madiwani wanaelewa kabisa, hata diwani mmoja alikuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekuwa sasa hivi nina wasiwasi wa maisha yangu. Mimi naomba tu mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba uniokoe hii roho yangu. Naomba kwa heshima. Maana amesema lazima ataniua.
Aya, uko kata gani?
Niko kata ya Sokontu. Lakini mimi nimehama kidogo nikaenda hapo Bangata.
Ala, nani wilaya hii ya ni Arusha DC. OCD nakupa masaa 24, nataka nionane naye uso kwa uso huyu anayetishia watu kuua. Na tunaanza charge masaa 24 yanaanza sasa hivi. Hiyo limeisha mzee. Hapa ni spana tu. Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe ambia, mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda Mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.
Kwenye huu mkoa ni marufuku kwa mtu aliyepoteza maisha au aliyetangulia mbele za haki kung'ang'ania maiti yake kwa sababu hana uwezo wa kulipia gharama za matibabu zilizomleta hapo. RMO ananisikia? DMO ananisikia? Si jambo jema mtu aliyemleta ndugu yake amepambana, mwingine ameuza mpaka shamba, mwingine alikuwa anaendesha pikipiki kauza mpaka pikipiki, mwingine alikuwa na kakibanda kake ameenda mpaka kukopa kwenye vikoba kule ili kumuuguza ndugu yake. Imetokea ameitwa mbele za haki, mmempa bili pale, kaonyesha uwezo wake wa kulipa ukoje, mpaka mnabaki na maiti yake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka anatafuta sehemu nyingine ya kuchangishana, bado anashindwa kukomboa mwili wa ndugu yake. Huu si binadamu ambao tumeelekezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya kwa binadamu wenzetu. Tunakwaza pia imani za ndugu zetu. Ndugu zangu Waislamu wanajua utaratibu na imani ilivyo. Haiwezekani wakabaki wanahangaika kuzunguka kuchangishana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe umeng'ang'ania tu maiti. Alafu hata ukiachia hiyo maiti unaenda tena kuizika kama dampo, kwenda kumtupa ndugu yao kule. Tusilete maumivu na mateso. Pale ambapo kweli mmebaini ya kwamba mwananchi huyu hana uwezo, ruhusuni mwili wake uende ukazikwe. Na kama kuna lazima kuna bili, leteni kwa mkuu wa mkoa, mimi nitapambana nayo kutafuta namna ya kusaidia, lakini si kumbebesha mwananchi. Na maelekezo ya serikali ishatolewa ya kwamba jambo hilo lisifanyike. Sasa narudia tena kwenye huu mkoa kupitia hapa Monduli, kwenye wilaya ya Wababe kabisa majasiri, tunarudi kwenye msingi ya kwamba hakuna mwananchi kung'ang'ania maiti ya ndugu yao pale ambapo ameshindwa kulipia gharama kutokana na hali duni ya familia yake. Sambamba na hilo, mtumishi yoyote aliyoko kwenye sekta ya afya, hata kama umegafilika vipi, mwananchi akija, una jukumu la kutabasamu na kumhudumia kwa upendo. Kinyume na hapo, utakuwa wewe unachagiza kuongeza maumivu ya ugonjwa alionayo, jambo ambalo sio jema, na imani hata nyinyi hamtarajii kuwa hivyo. Tuwaombe sana ndugu zangu wa sekta ya afya, tuwe mfano bora, na kwa Monduli hii mna heshima kubwa. Monduli ni tofauti na wilaya nyingi sana. Tunao viongozi wafanya kazi kubwa na heshima, na wametujengea heshima si tu katika mkoa, lakini pia taifa na kimataifa pia. Tuwaenzi kwa kuhakikisha tunakuwa mfano wa utendaji kazi bora, majasiri, tusiokuwa waoga kusimamia na kudai haki zetu, wawajibikaji kweli kweli usiku na mchana, na mwisho mstari wa mbele wa kuwatetea wananchi, hasa wale wananchi wanyonge.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.